11 walikamatwa na watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili siku ya siku waweze kufikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, wafuatao ni watuhumiwa tisa. Watuhumiwa tisa ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif, wa wengine pia hupendelea kumuita Kambiaso, wengine pia hupendelea kumuita Alhaji Kambi. Na wanapomuita Alhaji Kambi si kwa maana kwamba wanatania, walimaanisha kwa maana kwamba yeye ni Alhaji, kwa maana kwamba alienda hija na nyote mnafahamu katika hilo. Kambi ana umri wa miaka 40, makazi yake ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya, yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambacho kituo hiki kinajihusisha na kukuza vipaji vya vijana katika suala la michezo. Lakini pia huyu Kambi Zuberi Seif anamiliki kampuni inaitwa Safia Group of Companies ambayo inamiliki magari ya abiria maarufu kama daradara yanayofanya safari zake jijini Dar es Salaam pia na mkoa wa Pwani. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa, ndiye anayekocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Mwarami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Said Abeid Matwiko. Huyu Matwiko umri wake ni miaka 40, anakaa Magore A Kivule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kuu yeye ni fundi seremala.